Asalamu alaikum mtazamaji wa Bongo Headlines, msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, niko na mzee wangu Mohamed Chembela, mzee wa Kibuyu, kwa ajili ya kujadili yale mambo ambayo yamechukua nafasi kwa hivi sasa katika michezo. Na mzee Chembela mengi yuko nayo leo ya kuniambia, lakini kubwa zaidi ambapo tunaenda kuanzia ni ratiba ya NBC Premier League. Siku ya leo itawekwa hadharani mara baada ya kutangazwa na mamlaka za soka ama na bodi ya ligi. Hivyo mzee Chembela ana mengi ya kuniambia kutokana na hicho ambacho kinaenda kutolewa kwa siku ya leo, lakini tutazungumza pia taarifa za usajili. Young Africans tayari wameshasajili kutokea pale Fountain Gate Abushiri kujiunga na kikosi hicho, wanamuita Chuga, lakini wekundu wa Msimbazi nao pia ameshuka Kevin pia kutokea pale Pamba Jiji. Nini ambacho kinaenda kutokea? Nini ambacho kinaenda kujili? Basi mzee Chembela atatuambia hapa yeye mangapi ambayo yuko nayo. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mimi mzee Chembela nipo vizuri, wewe hali yako ni njema?
Mimi niko fresh, niko safi, niko safi, safi safi sana.
Shikamoo mzee Chembela.
Marhaba, marhaba. Niambie mjukuu wangu.
Mzee Chembela, ligi kuu ya NBC leo itawekwa hadharani kwa ratiba. Ina maana kwamba tutajua nani atakutana na nani siku gani na ligi itatamatika lini kulingana na ratiba ambayo itatolewa kwa siku ya leo. Lakini mzee Chembela, nini ambacho unakiona mara baada ya ratiba kutangazwa siku ya leo, na nini ambacho jicho lako linaona kwenye upande wa tuzo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Umeona, napenda kuwashukuru pia vijana wangu hawa, naiona chata hiyo, maanake haina mashaka, chata hii ndio chata kubwa. Umeona? Alafu la pili napenda kuwashukuru masponsa wangu akiwepo Mr. Teni, Mr. Teni mtaalamu wa tende Tanzania.
Blaza Teni.
Brother Teni mtaalamu wa tende Tanzania. Huyu ni mtu mmoja hatari sana. Unapohitaji tende zenye busara na tende nzuri, basi jaribu kumuona Brother Teni. Ukienda Mkunguni Street na mlini ile utapata alipo pale, umeona hiyo. Nakwambia kwamba hivi swala la bwana Makorokoro Arusha, nimemwambia kwamba kama viazi tayari aniletee viazi, swaiba wangu yule diwani mstaafu. Alafu moja ninakuja kukwambia tena, nashukuru kwamba umeniuliza swali zuri, lakini mimi nachoshangaa, umeona hii, nachoshangaa kikubwa, unasonga ugali kabla ya maji kuchemka. Sasa hili swala hili mimi huwa linanisumbua sana Tanzania.
Sasa hiyo inawezekanaje mzee Chembela?
Ndio inawezekana. Kwa sababu gani? Hawa jamaa leo wanajiandaa kutaka kutoa ratiba ya ligi msimu unaokuja, lakini ukiangalia kwa upande mwingine zile zawadi za wachezaji bora, sijui wa tunzo kubwa, haijatoka hata tunzo moja, na hatujajua tunzo gani, clean sheet nani kachukua, sijui nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, hamna. Lakini hii ni kawaida yao bodi ya ligi na TFF. Ile ya mwaka uliokwisha sidhani kama kuna watu waligawiwa. Sasa watuambie kabisa kama ili swala wamelifuta tujue, manake timu zilizocheza nyingi tunataka kujua mchezaji gani bora, gani, nani kachukua hiki, nani kachukua hiki, kocha bora nini.
Kocha bora
Lakini wao wanakaa kimya tu, wanatangaza tena sasa hivi ligi ya msimu ujao. Hilo kwisha, mbona hamjatangaza mwisho wake ulikuwaje? Umeona, inatakiwa kwamba utangaze mwisho wake umekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wao hawafanyi hivyo. Hiyo ni sababu yao TFF na bodi ya ligi, ni kawaida yao. Ya mwaka jana sidhani kama imeshatoka.
Ya mwaka jana hakuna chochote kilichotokea.
Sidhani kama imetoka. Sasa mimi ninachoomba wakae katika kamati yao waseme kwamba Tanzania sasa hivi hatuna wachezaji bora, hatuna kocha bora, hatuna chochote sasa hivi. Watuambie hivyo, manake vitu vinalimbikizana. Vitatoka lini? Watavitoa lini? Haiwezekani. Sasa kuna faida gani basi? Huko duniani jana ligi imekwisha, kombe la dunia, wametangazwa watu wote. Sasa hatuoni mfano wenzetu wanapofanya hivyo, kwa sababu sisi tunaiga duniani, basi hata huko ahera nako hatufaji kuiga kuhusu mambo ya mpira eh? Vitu vinaonekana wazi, sababu zinaonekana wazi, kwa nini wao hawafanyi? Lakini ni uamuzi wao. Tukisema bodi ya ligi na TFF wanafanya hivi, mara wamekuletea pingu mkononi. Oh, unasema sana wewe, unaisema sio, unaisema, vitu vinaonekana, watu wanaumia uwanjani, watu wanaumiza akili zao. Tujue makocha bora, wachezaji bora, umeona, ili tuangalie Hao wameambiwa ubora, wasiokuwa ubora watu fulani. Ngoja tuangalie nao itakuwaje. Lakini hawafanyi hivyo. Wanatangaza tu matokeo ya ligi. Waache watangaze, sisi tutacheza mpira tu. Wakitaka watatoa, wakutaka shauri yao.
Shauri yao.
Na mimi nishasema. Na mimi nishasema. Wakitaka watatoa, hawakutaka shauri yao, waache watangaze ratiba. Umeona?
Sawa mzee Chembela, twende kunako usajili. Chuga wanamuita hivyo kutokea kule Fountain Gate. Huyu namzungumzia hapa ni Juma Abushiri ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans. Juma Abushiri kujiunga na klabu ya Young Africans, nini ambacho unakiona kwa vipaji vya ndani vikijiunga na hizi timu kubwa? Kwa upande wake unamtazamia wapi? Unaona akienda kulipa kile ambacho Young Africans mlikiona?
Mimi nasema yule mtoto bado mdogo, na kama atazingatia akili yake ilivyo, umeona anakutana na kocha kidogo mjuzi, ameshakaa na watoto wadogo wengi katika Mamelodi, umeona hiyo. Kwa hiyo atulizane, na muomba atulizane, amsikilize kocha, najua atapanda tofauti ya vinginevyo. Mboni Mzize kapanda na tumemtoa wapi? Kwa nini ashindwe yeye? Ajiulize hapo, kwa nini Mzize kapanda mimi sipande? Lakini akileta ubisho, mimi nimesajiliwa Yanga, it's up to you. Shauri yake mwenyewe. Anakuja kufanya kazi na kazi akifanya watu ndo wanamtamani. Kwa hiyo Abushiri sio mbaya. Na lingine pia huwa naomba kwa timu yangu ya Dar es Salaam Young Africa, viongozi wangu, majina yale nataka haraka, mimi nataka kuondoka nayo. Umeona?
Majina ya nini?
Majina ya wachezaji wangu nataka niwajue waliobakia wachezaji wangu, niondoke nao mapema.
Unataka kufanya nini mzee Chembela?
Nasafiri nao mimi mwenyewe najua wapi nakwenda nao. Ndio nakwambia hivyo. Maandalizi mapema. Simuona bodi ya ligi au nini ya TFF na bodi ya ligi wanatangaza. Sasa na mimi nataka niwajue wale wachezaji aliowachukua huyu mjukuu wangu Elis, ili nisafiri nao
Usafiri unawapeleka wapi?
nako kwenda huko kwenda kuchukua kibuyu changu na wao na wanawachukua kule na waweka kule, basi biashara imekwisha.
Ni wapi uko Malawi ama
Hakuna kupita tena mpakani Msumbiji na Tanzania.
Msumbiji? Kwa hiyo Msumbiji ndio unayapeleka majina ya wachezaji wapya.
Ya wachezaji wangu naenda kuwaweka kule nde. Sasa mtu atakayejaribu kuwachezea hiyo jukumu lake, atajua yeye na moyo wake.
Mzee Chembela, uache kututisha.
Mimi sio nawatisha, nawaambia ukweli. Unajua ukweli ndio unadhihiri. Umeona hiyo? Wewe unaona kana nakutisha, lakini mimi nataka nipate yale majina yote ya wachezaji wa mwaka huu na kusanya yale na naondoka nayo. Safari yangu wananichelewesha wao Yanga. Umeona? Yanga ndio wananichelewesha. Ningekuwa nimeshawapata majina yale, saizi nishaondoka zamani na nisharudi na mpango mpya.
Sio kwamba majina umeshapewa kimya kimya.
Ningekuwa nimepewa kimya kimya, ningekuwa sasa nishasafiri mimi. Ningekuwa nishapewa kimya kimya, nishaondoka zamani saizi.
Wewe mzee Chembela, hata wewe
Swaiba wangu nimempigia, nimemwambia baadaye mimi nakuja. Akanambia usisahau majina. Nikamwambia sisahau, nakuja nayo. Umeona?
sasa hivi una jina moja tu la kumpelekea,
Hilo hilo tu ndio niliona jana na leo.
la Juma Abushiri.
Wamemtangaza basi, lakini nataka niyaone majina yote. Yote kuanzia goalkeeper mpaka wachezaji wote watakaosajiliwa 30 hao.
Ndo uanze safari ya kwenda Msumbiji.
Nianze safari ya kwenda nyumbani.
Lakini vipi kwa Chuga Boy aliyejiunga na Young Africans? Kwa sababu wachezaji wengi ambao tulitarajia hasa wa ndani watafanya makubwa katika vilabu vikubwa. Nikizungumzia Young Africans nitakukumbusha jina la Offen Chikola. Watu wengi walimtazama kwamba ni mchezaji mzuri na huenda akafika mbali, lakini hakuonyesha makali akiwa na klabu hiyo na paka kumwachia kwenda kwenye klabu nyingine. Vipi kuhusu hatma ya Juma Abushiri, Chuga Boy?
Mimi narudia tena, najaribu kumwambia kama anafungua hii Bongo basi aangalie huyu mzee anasema nini. Asiwe bisho kwenye kazi. Yule huyo ulomtaja huyo kaletwa pale Dar es Salaam Young Africa, na Young Africa walimchukua yule kwa miemko. Tusimchukue mchezaji kwa mechi moja. Katufanyia ubaya mechi moja ndo tunamchukua. Tunafeli.
Yaani wamemchukua Chuga kwa miemko
Yule nini yule nani yule ulomtaja nani?
Offen Chikola.
Offen Chikola. Yule tulimchukua kwa miemko.
Mechi mliocheza na Tabora mkafungwa.
Tulimchukua kwa miemko. Matokeo yake tumekuja hapa kala hela yetu tu, hakuna alichotulipa. Umeona hiyo? Matokeo yake tumempeleka mbele. Na huyu Abushiri, mimi namtamkia tena Abushiri, fanya kazi uonekane unafanya kazi. Jaribuni kujifunza kwa ndugu yenu Mzize. Mzize tumemchukua akafanya kazi tofauti na vingine.
Mpaka sasa hivi Afrika inamjua. Umeona kama kuna mchezaji Dar es Salaam Afrika anaitwa Christian Mzize. Umeona? Kwa hiyo na wewe Ibrahim, hii kauli ya kwangu mimi naitoa. Usije ukaizalau, ukiizalau utafeli.
Chuga huyo.
Ukiizalau Chuga utafeli. Tena utafeli kweli kweli. Mimi jina lako nataka kuondoka nalo. Kwa hiyo usije ukaleta mambo yako ya kitoto. Umeona hiyo? Naondoka na jina lako mimi naenda kulifanyia kazi alafu unakuja unaleta mambo ya kitoto. Hatutaki. Ufanye kazi tuione.
Afanye kazi uione.
Tuione. Fanya kazi tuione.
Lakini pia
Na mimi nitakulinda.
utamlinda Chuga.
Nitamlinda, nitamlinda. Nitamlinda. Mbona nilikuwa namlinda nini? Prince Dube. Sasa nitakosa kumlinda yeye bwana. Kama atanifanyia kazi nalizika moyo wangu nitamlinda, lakini akileta ubisho kwamba kashakuja kwenye timu kubwa basi mishangingi mingi, si unaona mpira wenyewe mazoezi na anachelewa kufika, anachelewa kufika.
Mambo ya mashangingi tena.
Kwani unafikiri wachezaji wa Tanzania wanafeli kwa sababu gani?
Sababu ya nini?
Wakishafika kwenye timu kubwa basi wanaona kwamba wao ndio shafika, wanatafuta mijike. Baada ya kutafuta nafasi ya kwenda mbele. Mimi nakwambia Ibrahimu, acha. Cheza mpira Yanga. Kama amekuchukua Elis basi ujue kwamba kakuangalia kakuona uko vipi, uje ucheze mpira.
Mzee Chembela, watani wako nao pia hawakukaa kimya. Nao pia wametangaza usajili wa mchezaji wa ndani Kevin Nashon. Kwa upande wako Kevin Nashon unamzungumziaje na wekundu wa Msimbazi?
Mimi nasemaje? Mimi nasemaje? Anachochukua yeye achukue. Nachochukua mimi kinanihusu mimi. Wao kama wamemchukua Kevin, wacha wamchukue. Lakini tukutane siku ya ngao ya hisani. Ndio iliyokuwepo. Yeye aonyeshe wake na mimi nionyeshe wangu. Tuangalie kazi.
Unakumbuka ile taarifa ama zile kelele zilizokuwa zinasikika kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji pale KMC Complex kwamba Kevin Nashon amekatazwa kucheza mechi ile kwa sababu tayari ana mazungumzo na wekundu wa Msimbazi?
Hiyo kwa wachezaji inakuwepo. Lakini sasa yeye mnakuwaje na kamati ya usajili inakuwa inaliki ovyo ovyo vile. Inavuja. Siri inavuja. Siri inavuja, inavujaje? Wao wenyewe wameamua kumzuia sawa. Lakini mimi najua wangemwachia acheze kwa sababu angewafanyia unyama zaidi ili wapate kumchukua haraka haraka.
Lakini imekaaje sasa kuzuiliwa asicheze?
Ile inategemea na usajili wao unakuwaje au sheria zinakuwaje. Kwa sababu bwana TFF mimi sijui matatizo yao sijui na bodi ya ligi. Umeona, sielewi. Sisi sawa tulimzuia Fei Toto tukampa mkataba wetu, ukisajiliwa timu ya ndani umeona hutocheza, na kama utakubali kusajiliwa timu ya ndani sisi tupate bilioni 1. Umeona hiyo?
Mmemfunga Feitoto.
Tumemfunga. Sasa
Nyie wazee wa kibuyu mnaitaga kufunga, mmemfunga.
funga sisi. Tunataka bilioni. Simba kila kitia mguu anaomba weka bilioni 3 hapo na laki na milioni 500. Bilioni 1 anakuwa inapelekwa Jangwani. Bilioni 2.5 zinabaki Azam. 50 hiyo sijui ngapi, milioni 500 kwake mwenyewe Fei Toto. Hawawezi kwa sababu hela hawana. Wanamwambia oh, nani Kibiti na Kibiti au nani huyu alinunua daladala ile?
Nani?
Nani yule? Yule huyo wanamsema kwamba Mo sasa hivi afai, anafaa huyo nani? Nani?
Jairuti.
Jeruti.
Yaani ananunua Iriza, wewe unasema daladala?
Daladala tu lile.
Chembela hapana bwana.
Kuna mtu ana mabasi yale anakwenda bara huko. Anayo mabasi kama yale anakwenda bara. Sasa ndio unajisifia. Mimi nimeoa Mwarabu wakati mwenzio Mdengereko naye pale kaoa Mwarabu. Wewe unasema mimi nimeoa Mwarabu bwana. Mdengereko naye kaoa Mwarabu. Wandengereko nyumbani walikuwa Waarabu, Wandengereko nyumbani hivi. Unamuona nywele mpaka hapa, lakini akiwa ndani anasema kindengereko, unasema huyo Mdengereko huyo. Akitoka nywele hizi hapa hizi Mwarabu.
Mwarabu.
Sasa haisaidii kitu.
Wewe ndio unafananisha na mabasi ya Jairuti. Iriza.
Eliza
Kwamba hata hapa mjini hapo tu yanasafirisha abiria.
yapo tajiri gani yule sijui anakwenda bara huko. Umeona? Kwa hiyo wao nani anaitwa?
Katalama. Katarama.
Katalama anayo yale mabasi. Sasa tumwambie hii. Sasa wao usisifie na kitu hakipo.
Wewe Mdengereko kuna Mwarabu?
Wapo. Wapo. Kina Akida hao. Waarabu sasa kutoka Oman sasa. Umeona walikuwepo wamekaa Rufiji kule Rufai Basola.
Lakini ni Wandengereko.
Wamekaa Rufai Basola kule wameoa, katika kuoa wamezaa. Umeona hiyo? Waarabu, Mexico. Umeona hiyo?
Jayrutty asijisifu.
Asijisifu. Watu wanayo yale mabasi. Asijisifu. Wanayo sana.
MZEE Chembela, tumalizie hapo tu kwenye taarifa za usajili. Kwa namna ambavyo unaona, nadhani sasa hivi kombe la dunia limekwisha, hivi sasa tunatupa macho zaidi katika ligi yetu na katika michezo ambayo inaenda kufuata hapo mbele. Taswira gani ambayo uko nayo mpaka hivi sasa kwa upande wa klabu ya Young Africans?
Mimi nasema Dar es Salaam Young Africa hapa sasa, safari hii wamekuwa wakimya sana, wametumia siri kubwa. Sasa sijui hizo mashine wanazozileta za aina gani, manake wanaenda kambini lakini bado majina hatujajua, tumepata jina moja tu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni siri ya mwenyewe. Umeona Ellis pamoja na mwenzie GSM, wale wajukuu zangu. Yule anaitwa Ghalibu Mohamed, umeona, mimi naitwa Mohamed bin Salmu, yule mjukuu wangu. Umeona? Sasa wanachokifanya wanakijua kina babu. Lakini mimi nasema kwamba wafanye haraka wanipe yale, nijue yale majina, au ikiwezekana hata kunitumia kwenye simu anitumie. Umeona? Niondoke mimi na safari yangu naenda kuchukua new kama.
Uende nayo Msumbiji. Kibuyu kipya.
Umeona sasa nikawafiche wale, maana Simba nao wana akili yao si nzuri. Wanaweza wakatumizia umizia wachezaji wetu wale.
Simba.
Kwani mpinzani wetu si nani? Si ndio huyo huyo Simba.
Sasa mnaye anasajili, anakuja na makali na yeye pia.
Mwache aje Azam asajili anaposajili, lakini kwa Yanga ageuki. Ageuki.
Nikushukuru sana mzee wa kibuyu, mzee Chembela.
Mimi nasema nashukuru sana, nampa pongezi mkurugenzi wetu. Umeona? Nafikiri yuko Morogoro umesema eh? Yuko Morogoro, yuko wapi? Mkurugenzi wetu wa Bongo yuko Morogoro, yuko hapa Dar es Salaam.
Yupo hapa hapa Dar es Salaam.
Nashukuru sana. Niko nao mimi wajukuu zangu hawa na nitawalea. Umeona? Wala usio na wasiwasi, shughuli itakwenda sawa tu hii, haina matatizo yoyote. Nitawalea mimi, pia kuwafanyia nitawafanyia. Wewe tulizana, sikiliza tu clip unazotoa mimi, kama zinatembea basi inshallah zinaingiza kidogo asilimali ya kupata sisi hii nembo. Nashukuru.
Watachapa.
Chapa.
Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, asante.